Kwa namna moja ama nyingine, Yanga inapiga hesabu ndefu itachukuaje pointi 6 za ugenini kabla ya kukutana na Simba, lakini kabla ya kuanza safari kuna mabadiliko makubwa wakayafanya ambayo lazima yawashtue wapinzani wao katika mechi za ligi kuu bara ikiwamo Kariakoo Derby iliyopangwa kupigwa Desemba 11. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification. Tunaambiwa Nabi ana surprise mpya Simba, na ni surprise gani hiyo? Hebu twende sawa. Ni kwamba kama hujui, ni kwamba weekend hii ya ni Jumamosi, Yanga itakuwa pale kesho uwanja wa Ilulu mjini Lindi wakiwa wageni wa Namungo, na baada ya hapo watatua jijini Mbeya kufuafuata wazee wa comeback Mbeya Kwanza. Wakimalizia mechi hiyo, akili zote zitakaa sawa na kurejea Dar es Salaam kupambana na Simba ya kocha Pablo Franco. Na sasa mambo yakaanzia hapo kubadilika, kwani kocha Nabi amepanga kufanya surprise bab kubwa katika pambano hilo la 107 katika ligi ya bara tangu mnamo mwaka 1965. Kocha Nabi amepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa watakuwa na mabadiliko ya mbinu zao kuelekea mchezo huo wa watani waliowatangulia katika mechi ya ngao ya jamii. Waliwatungua ndio. Wakongwe hao watavaana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi yao ya kwanza ya ligi msimu huu, huku Simba ikiwa haijaonja ushindi wowote dhidi ya Yanga tangu iliposhinda mara ya mwisho Februari 16 mwaka 2019 kwa bao la Meddie Kagere. Nabi alithibitisha hasa sura ya kikosi chake itakuwa imebadilika kuanzia mechi ya wikendi hii dhidi ya Namungo na ile ya Mbeya City kabla ya kuvana na Simba, huku akiwasisitiza mastaa wake juu ya umuhimu wa kucheza kwa umakini. Wakati Nabi akijipanga hivyo, uongozi wao ukashusha mabadiliko ya ghafla juu ya safari yao ya kuifuata Namungo. Yanga awali ilipanga kuondoka jijini Dar es Salaam, lakini ghafla mambo yakabadilishwa, japo inafanya siri juu ya safari hiyo, lakini kupitia pia Talent Online TV tunajua timu hiyo iliondoka leo kwenda Lindi ikipishana saa chache na Simba iliondoka jana jioni kwenda jijini Mwanza. Simba itavana na Ruvu Shooting uwanja wa CCM Kirumba katika pambano la ligi kuu bara likipewa jina la El Clasico ya Bongo. Haya bwana, Ruvu ikijibatiza jina la Barcelona kwa aina ya soka inalopiga, huku Simba ikinasibishwa na Real Madrid ya kuajiri walionoa Pablo Franco na Di Castro. Unaona ndio hivyo mambo yalivyo. Na hii ni Talent Online TV, mimi niseme sina la ziada. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri.